Nyinyi waandishi wa habari wenzangu ni Watanzania na mnaishi Tanzania. Hata kama kuna mwandishi wa habari sio Mtanzania lakini yuko Tanzania, wote tuna jukumu la kuilinda Tanzania. Kazi yetu sisi waandishi wa habari ni kuilinda Tanzania kwa kalamu zetu. Nilisema wakati napiga hodi, naomba kalamu zetu zitumike kuilinda nchi yetu. Nchi yetu inataka amani. Nchi yetu inataka maendeleo. Nchi yetu inataka utulivu. Nchi yetu haijazoea zogo, haijazoea vurugu. Tumkatae kwa nguvu zetu zote za kalamu zetu na kamera zetu yeyote anayetaka kutuvurugia tunu za taifa letu. Na kwenye hilo, waandishi wa habari wa Tanzania, sina mashaka na nyinyi. Tutakayofanya ndani yake tutaelezana baadaye. Angalau kwa tangazo moja, tarehe 19 ya mwezi huu wa 12, Dar es Salaam, nitakuwa na taarifa ya kwanza ya msemaji mkuu wa serikali. Tutazungumza mengine tarehe hizo. Tutaendelea kufanya hivyo kadiri siku zinavyokwenda. Na kupongeza sana Mheshimiwa Balozi Makoba, utamaduni huu hamkuuacha wa taarifa za msemaji mkuu wa serikali. Ni muhimu sana. Inawezekana mtu mwingine akachukulia poa, lakini nataka niwaambieni Watanzania wakisikia msemaji mkuu wa serikali anazungumza, wanasikiliza kwa sababu wanapata taarifa muhimu za serikali. Na waombeni waandishi wa habari wenzangu, tuungane, tuwape Watanzania taarifa zitakazowasaidia. Na sisi serikali ni wadau mmojawapo wa kutoa taarifa muhimu ambazo wananchi wanazihitaji.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.